Kwa mafanikio makubwa kwetu sisi kama tumetengeneza kijana ambaye ziko timu nyingine hapa Tanzania zimemtumia. Mfano nimetoa baadhi. Kwa hiyo timu nyingine ambazo haziwezi kutengeneza vijana tunazikaribisha pia kwenye Yanga Soccer School, waje wakodoe waone talent. Hii project ni kubwa, sisi tumezindua mwezi wa 11 pale Gymkhana pale. Waandishi, kama haikuwa haipo kwenye attention yenu hivi, hii Soccer School ndio kitu gani? Tulielewa ni kitu kipya. Hey, kitu gani hiki? Yanga wamezindua au mwalika Pitso Mosimane kaja, kitu gani kama mkawa na tulielewa. Ndio maana tukasema taratibu tutakuwa tunapeana elimu na maarifa watu waelewe hili jambo. Juzi Mamelodi Sundowns kazindua na yeye Mamelodi Soccer School pale juzi, na yeye kazindua Mamelodi Sundowns Soccer School juzi. Mtoto baba naanza kupata sasa picha kwamba bwana, kumbe Yanga walikuwa na vision ipi kwenye mpira wa vijana, walikuwa na kitu gani wanakitarget kukiachieve kwenye mpira wa vijana kupitia Yanga Soccer School. Mimi nikutie moyo Matilda, unafanya kazi nzuri ambayo dunia imeshaanza kuona. Siniambie Mamelodi walikuwa hawajui maana ya Soccer School mwaka 2010, walikuwa wanajua. Ila walikuwa wanasubiri kuona initiative na imetokea Yanga. Tuko proud na hilo jambo na hatufichi. Yako matimu mengine majina ya timu nayo ukiita Soccer School watu hawezi kuja. Simba Soccer School mnyama sawa fundisha watoto kuwinda au? Yanga Soccer School at least imekaa Young African Soccer School. Vijana wa Kiafrika watoto wafundishwe mpira. Ina sound vizuri. Haya, wanyamapori Soccer School kweli? Fundisha nini, kuwinda au kufanyaje? Kana mtoto siku moja naye anaanza kuwa kibwengo kama vibwengo wenzake. Mtoto anacheza mpira anafundishwa na kuanga humo humo. Ili ufanikiwe chukua chupa hizi kama golini. Tafadhali wazazi, mkisikia Soccer School angalieni background ya timu zinazoanzisha. Muhimu sana hii. Kisikia kuna Soccer School imeanzishwa, angalia background ya hiyo timu na watu wao. Usije mtoto wako mzuri muungwana umempeleka sehemu akarudi kigagula. Be very careful yanayofundishwa huko. Sisi pale Muhimbili wazazi wanakuja siti maalum, wanaona watoto wanafundishwa mpira. Be very careful mzazi na mlezi. Sipeleke mtoto wako tu kwa sababu kuna timu imefungua soccer school na wewe ukampeleka. Kwanza sasa hivi unaona aibu, hawezi kufungua, unaona aibu. Inaonekana kama ameiga hivi. Lakini be careful, anakwenda kufundishwa nini? Usije ukawa mtoto wako mmoja muungwana, baada ya miaka 3 naye amekuwa kibwengo. Unamshangaa anaamka usiku nyumbani anamwaga mwaga maji kwenye kitanda. Kumbe kajifunza kwenye timu huko. Sisi tunayaona. We mtoto aliyefundishwa mpira na wazazi vizuri, anawezaje mbele ya watu 15,000 akaenda kwenye goli anamwaga mwaga hivi? Kweli? Background ya mtu imepitia vipi kwenye mpira? Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina. Imani hizo Yanga Soccer School marufuku. Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania kina wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Mchezaji unamkuta mchezaji mpira vidole vinasugu kuchimba chini, vidole vinasugu, mtoto wa miaka 18 sugu kuchimba chimba kwenye magoli kufikia fikia vitu. Basi chimba, funga ushinde, ufungi pia ushinde. Tafadhali wazazi, naulia nasisitiza, Yanga Soccer School pekee itamfundisha mtoto wako mpira. Bwana Shomari, tafadhali, Soccer School ni Yanga pekee. Wa pili ni Mamelodi. Kwa hiyo kama mleti hapa mpeleke South Africa. Sije kaingia ingia chaka hapo kapeleka watu wako sehemu nyingine, yataka kutokea useme hatukukwambia, tushakwambia leo. Usitengeneze vibwengo kwenye future ya mpira wa Tanzania. Vibwengo tuliokuwa nao wanatutosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over mia, eh? Zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Swala la mwisho lipo, kama halipo, unajua kwenye jambo lolote linalohusisha mpira, kwa nini vijana wengi wanakwama kwenye hizi scouting? Kwa sababu kuna mifereji mingi ya procedure ambayo ndani yake ndio nakutana na urasimu hapo. Mtu anataka umchekechee. Yaani ukiona sehemu ya usajili wa mtoto kwenye mpira kuna procedure nyingi, Ujue kuna mchongo umetegeshwa mahala ili mtu achekechewe. Sisi hapa ukishamleta mtoto wako, umekuja na vigezo tulivyokuambia, amesajiliwa, automatic unakutana naye Jumapili. Hakuna, yani ukiambiwa njia nyingine tafadhali tufikishie taarifa. Hakuna mtu mwingine, hakuna njia nyingine, ni hiyo tu. Njoo na vigezo vyako, kopi ya cheti cha kuzaliwa, barua ya ridhaa ya mzazi na barua ya kuthibitisha mtaa unaotoka. Ukishafika hapa ukisajiliwa, ndio imeisha hiyo. Utapangiwa uniform gani uje nazo na kitu gani kitu gani, tunakutana pale. Hivi na uniform pia sizipo pale siku ile, Kila kitu pale kitakuwepo.
Zitapatikana. Hamna agent wala viatu.
Ehe, tena hili muhimu kanikumbusha, tafadhali, nilikuwa nishasahau.
Viatu tu waje.
Jamani, tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio mawinga. Tafadhali, tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio winga. Usije hapa mimi sijui meneja. Hatutambui sisi kijana miaka 15 ana meneja. Atakuwa na mzazi chini ya uangalizi wa mzazi. Wewe meneja nenda kwa mzazi wake, taarifa zako kapeleke kule kwa baba yake na mama yake. Sisi hapa tutakayemtambua ni mzazi au mlezi ambaye tutamthibitisha kwamba mtoto tunadili na baba yake na solo. Ndio Kizinga. Usije huko ukasema oh, mimi sijui familia yake imenikabidhi nimsimamie. Wewe simamia maisha yako, huyu muache. Huyu atasimamiwa na wazazi wake na Yanga Soccer School itamfikisha kwenye ndoto zake. Ili muhimu, bora umenikumbusha bosi. Mawinga marufuku kwenye huu mradi. Sio wakati za mbele hapo. Kwa kusumbuana, mtoto yuko Sevilla kule anapiga magoli unataka kutusumbua tena huko baadaye. Marufuku. Hapa tutakayepokea ni ridhaa ya mzazi. Mzazi mwenyewe atuambie mtoto wangu huyu Ali Shabani namleta kwenye mradi. Mzazi ndo msimamizi wa huyo mtoto. Kama we ni winga unadili na huyo mtoto, njoo na huyo mzazi anatuambia sisi, ndio bwana? Njoo na huyo mzazi atueleze. Bwana, mtoto wangu mimi kwa sababu sina nguvu labda ya kila siku nakuja na nini, mjomba wake huyo atafanyaje? Nampa ridhaa ya kuendelea naye. Usije hapa umemshika mkono mtoto wa mtu huna ridhaa naye, tafadhali. Utamkatishia ndoto za huyo mtoto. Atashindwa kusajiliwa hapa kwa sababu yako wewe. Acha wazazi wapambanie watoto wao, acha walezi wapambanie watoto wao. Miaka 15 hujamfikisha kokote. Leo hii kupitia mradi unataka wewe ukatize mbele. Ushashindwa kazi, acha Yanga Soccer School ifanye hiyo kazi ya huyo mtoto afike kwenye malengo yake. Miaka 17 hajatoboa kwenye mikono yako, unataka umlete huku. Lamine Yamal sasa hivi miaka 17 sijui yuko huko ashatoboa. Wewe 17 uko mtoto wa mtu unahangaika naye tu. Huna connection. Lugano, mbona kama umechukia? Sikusemi wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana jamani. Wazazi, vigezo ni hivyo, na ukija hapa hakuna urasimu, hakuna connection, na mimi usinione. Mimi nione tu labda nikuelekeze ofisi. Lakini ukinipigia simu sijui haitasaidia. Hapa tunapambania ndoto ya vijana wenye vipaji. Basi. Na Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu atusaidie tuwe wenye kutenda haki. Mwenye uwezo apate. Si ndio? Waislamu tunafunga Ramadhani, Wakristo mpo kwenye ibada ya Kwaresma. Haki, tutaisimamia haki. Ana uwezo ndio atakayepita. Basi. Fanya fanya mizengo mingine hapa utapata dhambi. Kwa hiyo nawasisitiza vijana vipaji, hamasisheni wazazi wenu wawalete kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 6, mkamilishe usajili kila kitu. Tarehe 8 asubuhi na mapema inshallah tutakuwa tuko pale viwanja vya Gymkhana wenyewe tu tunakwenda kuonyesha talent zetu.